Kila kitu kinaenda kama tulivyopanga na maandalizi yamefika 80% kwa sababu na support ambayo naipata kutoka kwa masponsa wangu, kwa kila kitu kipo under control. Yani kila kitu kipo kama kilivyotakiwa kuwa. Sasa hivi tumefikia hatua ya sasa hivi tunadili venue iweje. Ya nataka niwape setup mpya. Sio jamaa promoter, niliwapa ile setup mpya kwa Mwakinyo, kila event wanaingia na walking stage. Sasa hivi niko katika maandalizi ya kutoa setup mpya. Niwape igizo jipya la 2023. Kwa hiyo tukae mkao wa kula. Anawasili tarehe 21 na tarehe 22 kutakuwa kuna press kwa ajili ya waandishi na Tanzania wajilizishe kama mabondia wamefika wa nje. Na tarehe 23 itakuwa ni kupima uzito na face off. Tarehe 24 ni fight. First of all, I'm smart. Nashukuru Mungu, I'm smart. Na kingine ambacho kimefanya mnaona hivyo ni kwa sababu sisi tunafanya real fight, hatuna fight za mchongo. So sisi hatufanyi hiyo shughuli. Sisi tuna support vipaji vya ukweli na tuna yani na ngumi zetu za ukweli, hatuna ngumi za mchongo. Kwa hiyo ndio maana fight zote unazikuta za moto. Kiufupi fight zetu zote zitakuwa zinanyoka siku zote. Yeah, sijui niwaambie au niwaache tu. Mimi naona niwaache tu, lakini tujipange. Mwezi wa 8 naleta tetemeko. Nikisema tetemeko, yani nashusha mtu ambaye hajawahi kushushwa hapa. Yani fight zinaendelea za kunyooka, yani mwanzo mwisho. Yani huu mwaka nitakuwa nawanyoosha mapromota, yani wajifunze wanatakiwa waandaaje fight. Yani mimi nataka kuwapa minyoosho. Fight zangu zote zitakuwa zimenyooka. Kwa hiyo wategemee.
Habari za saizi. Kwa majina naitwa Tony Rashidi almaarufu AK47. Cha kwanza napenda kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu mpaka leo nipo vizuri, maandalizi yako vizuri. Napenda kushukuru promotion ya Kemon Sports kwa kunipa nafasi. Nafikiri tarehe 24 kuna kazi tunatakiwa tuende kuikamilisha pale Ubungo Plaza. Ni kimya cha muda mrefu sana, karibia mwaka mzima tulikuwa tuko nje ya ulingo, ila sasa safari hii tunarudi kwa kishindo kikubwa. Nachotaka tu kuahidi wa Tanzania kana kwamba ni ushindi, ushindi lazima ubakie nyumbani kama kawaida. Na waniombee tu, dua zao ni kitu muhimu sana, kitu muhimu sana dua zao. Tumejiandaa vizuri vya kutosha. Unaambiwa safari hii bondia anayekuja anapigwa jab jeneza, light kaburi. Yaani mapema tu lazima mtu akae. Mapema sana. Asanteni.
Kwanza kikubwa ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa fursa kubwa hii kutukutanisha hapa. Ninachoweza kuambia wapenzi na wadau wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania wajitokeze tarehe 24 waje waangalie ngumi imenyooka, kwa sababu tuko fiti na ng'ombe anenepi siku ya mnada. Kwa hiyo siku hiyo tarehe 24 njoni muangalie kazi, timu Oscar Richard, timu Knuckles wote tunawakaribisha na Mabibo na waahidi kwamba mkanda lazima uje Mabibo. Knuckles mabegani, Mabibo mabegani.
Kwa majina naitwa Adam Mbega kutokea Manzese, ni bondia professional nchini Tanzania. Mimi bwana ningewaambia tu yaani kwamba sina mengi sana. Mje kwa wingi hiyo siku hiyo tarehe 24 hapo pale Bongo Plaza, yaani mje kwa wingi sana. Kwa ana hakika kabisa mkanda lazima uje wapi Manzese TPBRC, kwa sababu yani hawa hawana lolote, kwa sababu shazoea sana kuna vichwa nini kwa sisi yani tunaahidi kabisa mkanda lazima uje hapa ni Manzese. Kwa Tanzania mje kwa wingi siku hiyo, siku ya tarehe 24 Bongo Plaza, msikose. Sina mengi sana.
Sifu Yesu Kristo. Jina langu naitwa Halima Bandola aka Manikisilani. Sinaga mbambamba. Hapa kwangu kazi kazi. Nawaambia wapenzi watazamaji wa ngumi, mnaopenda mchezo wa ngumi, siku ya tarehe 24 Ubungo Plaza, jamani, tujitokeze kwa wingi, tuje kuangalia mchezo mzuri. Sisi hapa kwetu ni kazi tu, ndio kauli mbiu yangu hiyo. Sina mengi ya kuzungumza. Nasemaje? Mkia sehemu yake nyuma. Sasa siku hiyo itajulikana nani mwenye nafasi yake. Yesu Kristo.
Tuwapeleke watoto wetu jamani kwenye shule nzuri ili wasome, wajitambue. Msingi mzuri shule. Mtoto akisoma vizuri hata kwenye michezo anakuwa vizuri. Kwa sababu sasa hivi michezo iko professional zaidi. Mtoto anasafiri nchi mbalimbali. Kwa hiyo asipokuwa na elimu hamna kitu. Elimu ni muhimu jamani. Tuwapeleke watoto wetu shule. Jamani, kazi kazi. Asante.
Awali ya yote kwanza napenda kuchukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuamsha salama, lakini pia kwa kutupa kibali cha kufika mahala hapa na kufanya presi hii. Kwa majina naitwa Mwalimu Omari Yusufu Mnyolia, ni mkuu wa shule ya Kemon School. Kama ilivyo kwenye matangazo mnayaona, sisi ni shule ambayo tumejikita hasa kwenye na tunaamini kwenye masuala mazima ya michezo. Kemon School au Kemon shule ya awali na msingi ni shule ambayo tunaamini kabisa elimu bila michezo basi elimu hiyo haijakamilika. Kwani kwa dunia sasa hivi tunaamini kabisa mtoto ili aweze kupata elimu vizuri lazima awe na afya ya akili, na afya ya akili basi haiwezi kupatikana kiurahisi bila kuwa na michezo mbalimbali ambayo itamjenga mtoto kisaikolojia, lakini pia kiafya ya mwili. Pili, lakini pia kama ilivyo kauli mbiu yetu kwamba kwa Kizungu au kwa lugha ya kigeni tunasema we light up education and sport talent, yani tunaangazia elimu lakini na vipaji mbalimbali vya michezo. Vipaji hivyo hatujabagua mchezo huu mchezo huu, hapana. Kuna michezo mbalimbali kama ilivyo Kemon Sport Agency wanasema tuna masumbwi ambao ni hii boxing, lakini tuna football manake mpira wa miguu, tutakuwa na netball. Kwa hiyo tumeanza na masumbwi mwaka huu, lakini kwa mbele baada ya event hii kupita tutakuwa labda na michezo mipira, tutasupport au tutasponsor michezo mbalimbali kwenye mipira, netball na volleyball.
Naitwa Kenneth Bernard kutoka Brightpoint Technologies. Ni kampuni inayojihusisha na printing, designing pia na branding. Sisi kama Brightpoint tuna furaha kupata nafasi ya kusponsor hili pambano, na siku hiyo ya tarehe 24 tutakuwepo sisi kama Brightpoint. Tunashukuru sana. Mchezo ni afya na michezo pia ni sehemu ya ajira. Asante.
Naitwa Jacqueline, ni manager at KBC Hotel. Tunawakaribisha hapa KBC Hotel. Sisi ni wadhamini wa masumbwi. Ni mchezo mzuri, ni mchezo ambao watu wengi wamejitokeza kuupenda. Sisi ni wadhamini pia, na huduma zetu tuna rooms nzuri, jacuzzi, superior suites, tuna kumbi za conference, tuna kumbi za harusi pia, na bei zetu ni nzuri. Kwa hiyo tunawakaribisha sana. Tunaomba Watanzania wajitokeze kwenye ununuaji wa tickets. Tickets zinapatikana sehemu nyingi kama promoter alivyosema. Kwa hiyo tunawapenda sana na naomba mkaribia at KBC Hotel kwa huduma nzuri.